Mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media, I hope uko vizuri, si ndio? So nimekuja kukutana na moja kati ya artist mwana hip hop ambaye ameipeperusha bendera ya Tanzania mpaka huko nchini Nigeria, sio Nigeria tu, Afrika kwa ujumla, kwa sababu ngoma yake ni moja kati ya ngoma ambayo imepigwa kwenye moja kati ya platform kubwa ambayo haikuwahi kutarajiwa kama itakuja kupiga ngoma ya msanii wa hip hop yoyote, kutokana na the way ambavyo lifestyle yao wameiweka. Hii ni Sound City Africa imepiga ngoma ya Rasco Sambo wanaita Masela, ni ngoma mpya, si ndio? So mimi nimekuja kupiga naye story kidogo, kwa sababu hivi vitu bwana vinaendaga kwa mifumo kutokana na watu wanavyosema, lakini pia ukifanya kitu kizuri automatically inaenda viral, si ndio? Rasco, mambo vipi?
Yeah, kama kawa.
Uko good?
Niko fresh kama unavyoona tunapumua. Bana, kwa mara ya kwanza nipo Galaxi Media hapa, au sio? So shout out kwenu kwa kusupport vijana na mimi niko hapa mnanisupport, so ni kitu kizuri yeah.
Okay, Rasco, at the first time tumepiga story na wewe, si ndio? Na wewe ni moja kati ya wasanii wa hip hop ambao mmeanza game kwa muda mrefu sana. Mpaka sasa hivi. Kwanza nataka uniambie kwa nini wasanii wa hip hop wanachelewa sana kutoboa, Rasco?
Mimi nafikiri kila kitu kina muda wake. Hakuna mtu ambaye anachelewaga kutoboa. Umeona bana eh? Na kuna kauli wanasemaga pia kutangulia sio kufika. Alafu wanasemaga pia mwenda pole hajikwai, au sio? Kwa hiyo mimi nafikiri muda tu sahihi wa Mwenyezi Mungu ukifika, basi watu watapata kile ambacho wanastahili kupata kwa muda sahihi. Lakini nashukuru kwa hapa tulipo ni pakubwa, yani hatukuwepo before. Yeah.
Rasco ni moja kati ya wasanii ambao mmefanya maajabu sana kutokana na ngoma yako ya Masela. Ulipa promo kibongobongo, lakini ilikuwa ni easily tu, sio sana kama Rasco ambaye tumemzoea. Okay, lakini imekuwa ni ngoma ya tofauti sana mpaka imekuja kufikia tu kupigwa kwenye platform kubwa kama Sound City ya Africa. Nataka utuambie labda kuna technique, kuna vitu ulifanya Rasco, kuna maokoto ulitoa mpaka kufikia ngoma yako kupigwa sehemu hiyo na wakakumention, na ukapewa collaboration pia. Yes, na hivyo vitu tulikuwa tunatamani tunahisi labda tunaweza tukavipata labda kwa msanii kama Diamond, Harmonize na wasanii wengine, lakini kwa Rasco na msanii wa hip hop as hip hop inavyoangaliwa sasa hivi.
Kwanza niseme tu nimshukuru Mungu. Kingine naweza kusema unapofanya kitu kizuri, hakikisha kila siku unafanya kitu kizuri, kwa sababu mimi binafsi sijawatafuta Sound City kuweza kuwaomba wapige ngoma yangu, ila nilishawahi kuwa DM kupata contact yao kwa maongezi zaidi kuhusu kukuza mziki wangu ki-international zaidi, lakini nikawa sijafanikiwa. Kwa hiyo nilivyotoa goma langu nikashangaa mwenyewe nikakuta wameliposti, na ilikuwa ni siku moja tu, masaa kadhaa tu, nimeachia kama masaa 4 nakutana pia goma limepostiwa. Kwa hiyo binafsi mimi ilinistaajabisha, umeona bana, kuona Sound City, kwa sababu ile unajua tunazungumzia Sound City, yani Nigeria, yani sio poa ile. Unajua ukiingia kwenye akaunti yao pale unakutana na mzee Diamond pale, unakutana akina Davido, akina Wizkid, akina Asake, unakutana na Wiz, ya wale wasanii ambao ni A-list kabisa kutoka Afrika, unajua. Kwa hiyo na mimi mwenyewe ninajiona pale, kwa hiyo ni kitu ambacho naona kweli mziki wangu wa hip hop unaenda kukua zaidi na mziki wangu wa Tanzania unaenda kukua zaidi kupitia mimi mwenyewe, unajua, kwa sababu nikisema siku zote mimi nilikuwa naomba sana mziki wangu au mziki wetu wa hip hop ukue. Kwa hiyo hii ni moja wapo ya ndoto yangu. Kwa hiyo goma limependwa na goma limepita lenyewe kama lenyewe, na baada ya hapo ndo nikaanza kuwa DM uzuri, nikapata nafasi ya kuweza kuongea nao baada ya kuwa wameposti kwa kazi yangu. Nimeongea nao vitu vingi, wamenishauri vitu vingi na wanategemea makubwa kutoka kwangu, na mimi nimewaahidi sintowaangusha. Yeah.
Masela, ulitarajia kwamba itafanya vizuri kama ilivyofanya hivi?
Ya, nilitegemea kwa sababu nimewekeza na ninajua ni ngoma kali, video kali sana, audio ni kali, kwa hiyo nimeyategemea makubwa, japo ya Sound City imenistaajabisha. Yeah.
Okay, labda unatarajia more than Sound City kupitia Masela ama project nyingine?
Yeah, tukikutana MTV msishangae. Yani ndo mwanzo tunaondoka hivyo. Yani msishangae kabisa kwa sababu mimi ni mpambanaji yani. Yani mimi ni mpambanaji, napambana nahakikisha muziki wangu unasogea. Kwa hiyo watu wategemee tu mazuri zaidi na wategemee makubwa zaidi.
Kama nilivyokuwa nawaambiaga kipindi cha nyuma kwamba mimi bana, ndoto zangu ni kuona mziki wangu unawafikia watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi. Kama ulivyoona tumeanza na Sound City Nigeria, na baada ya kuwa nimekaa pale kuna media nyingi za Nigeria zimenicheki na tayari tushafanya interviews tofauti, wengine tushaongea katika maongezi, nimekutana na promoters tofauti tofauti, wasanii kutoka kule. Kwa hiyo kiukweli watu wategemee vitu vikubwa.
After Sunset, after Masela ndo umepata promo zote hizo na umepata connection zote hizo, si ndio?
Yeah.
Okay. Okay, Rasco, labda unatarajia nini katika mziki wa hip hop baada ya hii tuseme miaka 2 ama 3 kwako?
Watu wategemee tu kumuona Rasco kwenye majukwaa makubwa, kumuona Rasco akiimprove zaidi kuliko hapa alipo leo, collaboration zikiwa ni nyingi zaidi za nje. Yani ndo ndoto zangu, unajua future, wanasema future ni wewe. Kwa hiyo future ni mimi na mimi ndo naipambania future yangu. Kwa hiyo watu tu waendelee kunisupport wa Tanzania, kwa sababu mpaka hapa nilipofika Watanzania ni watu ambao wamenishika mkono, wamenipambania mpaka hapa niko hapa. Yeah.
Utafanya nini ku maintain? Kwa sababu wanasema ukishakuja na kikali make sure next unakuja na kali zaidi, la sivyo unapotea kwenye game as unavyoijua game yetu ya Bongo Flava. So utafanya nini ku maintain hii?
Kitu ambacho nitafanya cha kwanza kabisa, nahitaji kubeba mziki wangu na kuwabeba wasanii wenzangu wa hip hop, kuwa pamoja kukuza mziki wetu wa hip hop kwenda mbali zaidi. Nikisema mbali namaanisha tutambulike, yani kwamba Tanzania kuna wana hip hop. Unajua watu wengi wanajua Tanzania kuna Bongo Flava tu kwa sababu kuna wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, Alikiba na watu wengine wakina Rayvanny washajitambulisha kimataifa. Kwa hiyo watu wanajua ni Bongo Flava tu ipo Tanzania sana. Lakini kumbe kuna wana hip hop wengi sana Tanzania, wako wengi sana. So nafikiri baada ya hii kitu kutokea Sound City, watu watajua Tanzania kuna marapa noma kabisa. Yeah.
Lakini Rasco, nimewahi kupiga story na marap tofauti tofauti, lakini pia the way tumekutana na mziki wa hip hop. Mziki wa hip hop ulikuwa ni moja kati ya mziki ambao ulikuwa ukifanya vizuri sana miaka ya nyuma. Yaani namaanisha kwamba ulikuwa ndo mziki wa kuchangamsha, mziki wa kuleta vibe kwenye event tofauti tofauti. Lakini sasa hivi imekuwa vice versa. Wana hip hop mmepoa, is like mmelegea kabisa na kuwaachia watu wa singeli na watu wa Bongo Flava ndo wahusika katika kuchangamsha kwenye show, event na vitu kama hizo. Unahisi ni nini mmefeli?
Sisi hatujafeli, sisi ni magenius. Yaani sisi, yani ukiona rapper yoyote ujue ni genius. Nakwambia hicho kitu leo, yani kishike kiweka akilini mwako. Unayemuona rapper yoyote awe wa kike awe wa kiume, na shabiki yoyote ambaye anasikiliza mziki wa hip hop, awe ni mwanamke au mwanaume, ni genius, ana akili. Ushanielewa? Kwa hiyo kuhusu mziki wa hip hop sijui kushuka au kufanyeje, mimi naona mziki wa hip hop uko pale pale, sema haujapata watu wa kuweza kupambania zaidi. Ndo mimi sasa ambaye natakiwa ni upambanie mziki wangu wa hip hop na marapa wenzangu, tuendelee kuukuza zaidi hapa ulipo. Lakini mziki wa hip hop haujawahi kushuka. Yaani unaweza ukaja na star anaimba Bongo Flava au singeli kwenye show, ila akaja akapanda mwana hip hop akatoa mistari yake mikali, kijiji kikaamka. Hata mtu kama alikuwa anapika chips akaacha kwanza, akaunguza hata chips zenyewe akaziunguza kuja kusikiliza mistari. Ndio maana nikakwambia marapa wa kike wa kiume, mashabiki wa kike wa kiume wanaopenda hip hop ni magenius. Ishi na hiyo.
Kwa hiyo umeniambia hapa sasa hivi wewe ndo utaukuza ama utaupeleka sehemu mziki wa hip hop. Hiyo ni nini ambayo inakufanya unakuwa na hiyo confidence mpaka sasa hivi?
Wewe nitajie ni rapa gani ambaye ashawahi kupostiwa Sound City? Taja.
Kwa hicho ndo kigezo tu Rasco.
Taja kwanza, taja.
Hapana, ni wewe wa kwanza.
Video yangu imetumia zaidi ya milioni 30 kushuti video ya Masela. Nitajie rapa aliotoa hiyo hela ni nani Bongo? Taja.
Rasco, lakini namba hizo tushatajiwa sana.
Taja.
Tushatajiwa sana na madirector wanakuja kukanusha.
Sasa mimi nakwambia ukweli, mimi sio mtu ambaye ni real na fake. Mimi ni mtu ambaye niko real sana. Ni mtu ambaye naweza kusema maisha yangu nayoishi ni maisha ya kweli. Mimi kama sina nakwambia sina, kama nacho nacho. Kafuatilia interview zangu tangu mimi naanza kujulikana kwenye mziki mpaka leo. Mimi nilikuwa nalala chini, nakwambia nilikuwa nalala chini. Nalala gorofani, nitakwambia nalala gorofani. Umeona bana?
Na mimi sio mtu ambaye nitakuja nikafanya kitu fulani kaja nikakudanganya au nimefanya kitu fulani. Mimi ni mtu ambaye niko real sana. Nakwambia ukweli, goma langu la Masela nimewekeza zaidi ya milioni 30. Umenielewa? Na goma langu la Masela ni moja kati ya ngoma ambazo zitaenda kuchukua tuzo. Ishi na hii.
We.
Sio, unanielewa?
Tunaishi na hiyo wanangu, si ndio eh?
Na goma langu la Masela ni kati ya ngoma ambazo kwa mwaka huu hazijafanyika.
Na mwaka ndo unaisha.
Na nichoshukuru Sound City ni watu ambao pia wanafuatilia Tanzania, wanaifuatilia vizuri. Wanafuatilia marapa wa Tanzania na wasanii wa Tanzania. So unataka kuniambia mimi ndo nimetoa ngoma mwenyewe tu ya hip hop mwaka huu? Lakini angalia, nenda kaangalie nani kapostiwa hapa. Utamkuta Rasco Sembo. Kwa hiyo ni moja wapo ya vitu ambavyo unaona kabisa kwamba sasa hivi Sembo anaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia mziki wa hip hop.
Okay. Rasco, labda una nini cha kuambia wasanii wenzio wa hip hop? Wafanye nini labda wafanikiwe kama wewe?
Wanitafute tushauriane.
We.
Wanitafute tushauriane tunafanyaje huu mziki wa hip hop uende kwenda viral zaidi, tufanye ngoma kwa ushirikiano. Kwa sababu wasanii wa hip hop wengi wamekuwa ni masnitch. Wamekuwa ni watu ambao ni waoga. Marapa wa bongo wamekuwa ni watu ambao wana umimi. Marapa wa bongo wamekuwa ni waongo. Si unanielewa? Kwa hiyo tunahitaji umoja, tunahitaji kushirikiana, tupige madude, masaifa yatoke mengi, collab zitoke nyingi, umeelewa? Hizi connection tunazozitafuta tunafanyeje? Wanitafute bana, tunafanyeje? Tupite wapi? Kwa sababu mimi mwenyewe nawatafuta watu. Unanielewa? Kwa hiyo tushirikiane, tusiwe kwamba mimi ni fulani, yani mimi ni fulani. Okay, wewe ni fulani, umefanyia nini Tanzania kupitia muziki wako wa hip hop? Kwa sababu mimi huwezi kuniambia eti wewe nimepata demu mkali kupitia muziki wa hip hop. Au labda mimi naishi vizuri nalala vizuri kupitia muziki wa hip hop. Hizo sio main point. Point ni kwamba muziki wa hip hop umeufanyia nini, au Tanzania umeifanyia nini kupitia muziki wa hip hop kwenye mataifa mengine? Ushanielewa? Kwa hiyo ukishapata hicho kitu, njoo.
Unaamini katika kiki kwamba ndo inaweza ikasababisha mziki wako uende mahala?
Hey, naamini kwenye kiki. Naamini pia sababu ni mojawapo ya biashara, lakini kama kiki inakuja kuua muziki wangu siwezi kuamini tena, lakini naamini kiki ni mojawapo ya biashara.
Sijawahi kukuona ukifanya kiki. Sijawahi kuona umefanya kiki. Hebu nikumbushe kiki uliofanya.
No, mimi sijai kufanya kiki, lakini naamini kwenye kiki.
Okay.
Yeah.
So tutarajie maybe sometime utafanya kiki.
Ikitokea ni kiki ambayo ina biashara na inaweza kunikuza, nafanya.
Haujawahi kufikiria kwamba labda wasanii mashabiki wata base kwenye kiki zako na wasahau mziki wako?
Ndio maana nikasema inategemea ni kiki aina gani. Kuna kiki ambayo inaweza ikakupoteza na nyingine ikakufaulisha pia. Kwa hiyo mimi nafikiri itategemea ni kiki aina gani, lakini kiki ni mojawapo ya biashara.
Okay, asante. Tumepiga story na Rasco, si ndio eh? Wanamuita Sembo. Yes, kuna ngoma yake huko inaitwa Masela, imetembea mpaka Sound City Africa. Amekuambia kwamba yeye ndo atakaye unyanyua mziki wa hip hop kutoka hapa mpaka kule, si ndio? Alafu mumtafute na mwache usnichi nyie wasanii wa hip hop. By the way, mimi naitwa Jojo TZ, this is Galaxi Media, tukutane baadaye.